Hakuna namna zaidi ya ushindi, ndivyo hesabu zilivyo kwa timu ya Taifa Star wakati leo jioni itakapoikaribisha Niger katika mechi ya raundi ya tano kuwania tiketi ya fainali za Kombe la Mataifa Afrika 2023 zitakazofanyika mwakani kule Ivory Coast. Star iliyopoteza mchezo uliopita ikiwa nyumbani dhidi ya Uganda, ambayo saa 12 kamili jioni itakuwa wenyeji wa vinara wa kundi hilo. Algeria inahitaji ushindi wa aina yoyote ili kujiweka salama kwenye mbio za kwenda kwenye fainali ya tatu katika historia ya Tanzania kwenye michuano hiyo ya Afrika. Tanzania ilishiriki mara ya kwanza fainali hizo mwaka 1980 zilipofanyika Nigeria na kukaa kwa miaka 39 kabla ya kufuzu tena mwaka 2019. Na katikati msimamo kwa sasa Star ipo nafasi ya pili ikiwa na pointi 4 kama ilivyo kwa Uganda iliyopo nafasi ya tatu, huku Algeria iliyokwisha kata tiketi ya Ivory ikiwa kileleni na pointi 12, wakati Niger inaburuza mkia na alama 2. Wachezaji 25 walioingia kambini mapema mwanzoni mwa wiki kabla ya kutangazwa na kocha walikuwa wakijifua kwa ajili ya mchezo huo muhimu kabla ya kusaliwa na mechi ya kufungia michuano hiyo itakapocheza ugenini dhidi ya Algeria Septemba 4 mwaka huu. Nahodha Mbwana Samatta sambamba na mastaa wengine kama Bakari Mwamnyeto, Dickson Job, Himid Mao, Mohamed Hussein na wengineo wana kazi kubwa ya kuzitumia dakika 90 kwa Mkapa kuibeba. Matokeo ya aina yoyote ya kupoteza kwa mechi hiyo ya nyumbani, huku Uganda ikipata matokeo mazuri mbele ya Algeria, inaweza kufifisha safari ya Tanzania kwenda Ivory Coast, kwani mechi hiyo ugenini na Algeria inaweza kuwa ngumu kulingana na rekodi zilizopo baina ya timu hiyo. Mechi hiyo itakayoanza saa 10 kamili jioni itachezeshwa na waamuzi kutoka Misri. Atakayepuliza kipenga pale kati atakuwa ni Muhammad akisaidiwa na Yusuf, huku mezani atakuwepo Mahmoud Nagi. Bingwa mtetezi wa AFCON kwa sasa ni Senegal iliyotoa msimu uliopita kwa kuifunga Misri kwa penalti 4-2 baada ya dakika 120 kumalizika kwa suluhu, huku mfungaji bora alikuwa ni Vincent Aboubakar aliyemaliza na mabao 8.